Naam, asanteni sana watumishi wa Mungu, wadogo kwa wakubwa, nasema ni asante sana kwa sababu ya kupata nafasi tena tujumuike pamoja katika mafunzo ya jioni ya leo. Huwa nasema siku zote kwamba mwanadamu hawezi akaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa mdomo wa Mungu. Kwa hivyo ningependa kwamba tuungane pamoja katika funzo la jioni ya leo ili kwamba tukapate kubarikiwa pamoja. Na kumbuka mada ambayo tulikuwa tunajadili leo ni mada ambayo it's very sensitive kuhusu miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Tuungane pamoja ili kwamba tuweze kuomba Mungu aweze kutuongoza. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unaishi pale mbinguni, tunanyenyekea miguuni pako jioni ya leo tukisema ni asante. Unaposema kitabu cha Zaburi kwamba tuingiapo, tutokapo na tuingiapo utatulinda. Hakika tunaona mkono wako ukizidi kutuongoza na kutulinda. Tunapoenda kujifunza jioni ya leo kuhusu miili yetu, Baba, tuomba kwamba uwe pamoja nasi. Tuomba uwepo wako wa Roho Mtakatifu asafiri pamoja nasi tangia sasa hata mwisho. Katika Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Asante sana. Naitwa Evangelist Duncan Nagisa. Tusafiri pamoja. Kwa hivyo jioni ya leo ningependa tuweze kujifunza kuhusu mada. Ikiwa ulipata nafasi ya kuangalia pale kwenye posta, inasema kwamba huo mwili si wako. Mada ambayo kwangu ilinifaa sana katika mafunzo ya jioni ya leo. Huo mwili si wako. Huo mwili si wako. Unajua wakati mwingi wapendwa, sisi ambao ni wanadamu tunaishi katika maisha haya kana kwamba Kristo hayupo ndani ya maisha yetu. Tunaitumia miili yetu kana kwamba sio miili ambayo Mungu alituumbia. Tunaitumia kana kwamba ni yetu. Lakini nipo hapa jioni ya leo kusema kwamba kwa kweli huo mwili ulio nao sio wa kwako, ni wa Mwenyezi Mungu. Ningependa tuweze kusafiri pale kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wake ni wa 7, tuweze kusoma jambo fulani pale. Kumbuka Mungu alitarajia kwamba baada ya kumuumba mwanadamu aweze kumtukuza katika mambo yote, kwa kuvaa kwake, kukula na kila kitu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampumzia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Wapendwa, ndiposa upate nafasi ya kuwa pale kupumua, ilimgharimu Yesu Kristo kuchukua muda wake, kuchukua udongo, mavumbi, kuyaunda vizuri, kuyafinyanga, na baadaye baada ya kuona inapendeza akakupulizia pumzi ya uhai, ukawa nafsi hai. Ndio maana unaweza ukafanya mkono hivi, unaweza ukafanya hivi, unaweza ukapumua kwa sababu ulipuliziwa pumzi ya uhai. Na ni vyema kuelewa kwamba hakuna hela ambazo unalipizwa kwa sababu ya pumzi ambayo unapumua. Tunapoelekea pale kitabu kile cha Mwanzo pia 1:27 inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke pia aliwaumba. Sikiliza, Mungu alipoumba Adamu na Hawa walikuwa wamfanane Yesu Kristo. Biblia inaposema tunastahili kufanana na Yesu Kristo, ina maana maadili ya Mungu twastahili kuwa nayo katika maisha ya kwetu. Kile ambacho Mungu anataka ni tuishi maisha matakatifu, maisha ya kujielewa, kufikiria vizuri tunachofanya na kila kitu, yaani tabia ya Kristo. Nikipata nafasi wakati mwingine nitakuja tuweze kujadili hayo. Kwa hivyo tunapoenda kuangalia leo kuhusu mada hii kwamba huo mwili si wako, tuelewe kwamba Mungu alitumia mchanga, mavumbi, ardhi, akakufinyanga vizuri, akakupulizia pumzi ya uhai. Ndiposa unapojiangalia kwenye kioo unasema, ah, napendeza sana. Haya, huwa anakwenda wakati mwingi kwa mabinti. Kabla hujatoka pale nyumbani lazima mwanzo ukajiangalia kwenye kioo, ukajiangalia, ah, napendeza. Ikiwa kuna mahali unakosa unajiondoa vizuri. Unapojiangalia vizuri kila mahali unaona unapendeza sana. Lakini swali hili, huo mwili wako unautumiaje? Hilo ndilo swali tutakuwa tunajiuliza jioni ya leo. Ukijibu hilo basi itakuwa iko sawa. Huo mwili wako unautumia namna gani? Hebu tuangalie Paulo anasema nini kuhusu miili yetu. Tunaposoma kitabu cha Warumi 12, kitabu cha Warumi pale 12, tuweze kuona pia Paulo anajaribu kusema nini. Warumi 12 mstari wake ni wa kwanza. Anasema hivi: basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Kwa hivyo miili yetu kunastahili kuitumia kama dhabihu iliyo takatifu. Kando na hayo, iwe inampendeza Mungu. Kando na hayo, iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, hiyo ndiyo ibada yenye maana.
Kwa hivyo miili yetu twastahili kuitumia katika ibada iliyo ambayo ni ibada ya Mungu. Tunapotumia miili yetu katika ibada zingine ambayo si ibada ya Mungu, ina maana kwamba tumevunja sheria. Tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kwamba anapotuumba mkono huu, macho, magoti, miguu, kila kitu tutumie kwa utukufu wa Mungu. Paulo anasema kwamba miili yetu tunastahili kutumia kama dhabihu iliyo takatifu inayompendeza Mungu. Alafu anamalizia kusema kwamba hiyo ndiyo ibada iliyo sawa. Fungu la pili anasema hivi, wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Kando na hayo, anasema kwamba tusije tukajifuatisha na jinsi ulimwengu huu unavyoendelea. We understand there is advancement of technology. Fasheni nzuri zinakuja sana. Usije ukajifuatisha na ulimwengu huu. Usijifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe upya nia zetu. Swali, je, umegeuzwa upya nia zako? Ikiwa hujageuzwa, inamaanisha kwamba basi umefuatisha na namna ya dunia hii. Tungali bado huo mwili si wako. Tunapoangalia kitabu cha Warumi pia, kitabu kile kile bado Warumi 6:13, bado Paulo anatufunza jambo fulani. Napenda Paulo sana kwa sababu alipitia mengi sana, na ndio maana akafufua na Roho Mtakatifu akaandika haya maandiko ili tuweze kuyaelewa. 6:13 anasema hivi, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu. Napenda. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu. Viungo vipi? Mkono, macho, masikio, miguu, mgongo, kila kitu. Msivitoe viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Tulia pale. Tusivitoe viungo vyetu viwe kama silaha na dhuluma za dhambi. Kwa hivyo Mungu bado angali yupo katika ule uumbaji. Anahitaji kwamba ule mwili wa yule binti, ule mwili wa yule kijana, mama na mzee uzidi kutumiwa kwa utukufu wa Mungu. Hivyo viungo tulivyo navyo, mkono, kuna watu wana mkono, we uko nayo. Kuna watu wana macho, hawana macho, we una macho. Kuna watu wana miguu wamepata ajali, we una miguu. Kuna watu wana mgongo, spinal cord imevunjika, we uko sawa. Unavitumia vipi viungo vyako vya mwili? Je, unavitumia kwa utukufu wa Mungu ama unavitumia kama silaha za dhuluma za dhambi? Unatumia mkono wa kwako kwenda kuiba. Unatumia macho ya kwako kutazama kila kitu, mpaka pornography. Vijana tunatazama kila kitu. Miguu yako unaitembeza wapi? Kwenye ndani ya klabu? Unaitembeza wapi? Kwenda kuiba? Unaitembeza wapi? Paulo anasema hivi, tusiendelee kuvitoa viungo vyetu kama silaha za dhuluma kwa dhambi, bali tujitoe wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kuliko kutumia viungo vyako kama silaha za dhuluma ya dhambi, tumia mwili wako kama silaha za haki. Kwa hivyo jiulize swali jioni ya leo, how are you using your body parts? Macho yako unayatumia kwa njia gani? What are you watching? Be very sensitive of what you are watching. Kile ambacho unajua, wanasema kitu moja hivi, chochote ambacho unatazama kinaingia hapa kwenye mawazo. Ndio maana huwezi ukasahau ile picha uliyoona, huwezi ukasahau ile video uliyoona mtu akianguka toka juu ya ghorofa, huwezi ukasahau. You need to be very careful of what you watch, what you install into your mind. Be very careful on how you use your hands. Hivi vidole hivi, hii mikono hii. Wengine wana kucha refu sana, wana kucha refu sana za nini? Aya, wengine kucha zao wamepaka rangi za nini? Hizi ni ibada za kipagani. Watu wengine wametumia miili yao hapa, wameweka vibango, wameweka rings, wameweka pete. Hivyo vitu vyote vimekataliwa na Biblia. Hizo ni ibada za kipagani. Hivi sasa unajua nani anayekushikilia uhai wako? Hivi sasa unajua huyo mwili si wa kwako. Unajua tusije tukaishi kama watu wasio na akili. Tumia mwili wako, viungo vyote kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa umeamka asubuhi, una hela kidogo, umeandikwa mshahara mwezi mmoja. Umechukua hizo hela, umeenda kununua vipuli, umeweka kwenye masikio, umeweka kwenye shingo hapa. Ya nini? Nani alisema wanaume tunaangalia urembo wa kuweka vibango kwa hivyo vipuli kwenye masikio?
Ati umevaa nguo, wengine wamevaa trouser ambazo zimewanasa. Hivi sasa kuna mzunguko wa damu kwenye mwili wako kweli? Ama mzunguko wa damu unafanya kazi vizuri kwenye mwili? Kwa sababu unapokuwa unakaza, umevaa nguo imeshikilia sana, ina maana kwamba damu haiwezi kutoka kwenye kichwa kwenda pale kwenye miguu. There is no blood flow in the body. Stocking, vitu vinakunasa sana. Ukizirai kidogo unasema mtumishi na niko na silent prayer. Ya kazi gani? I cannot come there and pray for you. Ya nini? Huo mwili si wako. Anaendelea kusema hivi, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Tuko chini ya neema. Wapendwa, hebu jiulize swali, how are you using your body? Hebu tusafiri pale kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wake ni wa 14, samahani, 14 mstari wake wa pili. Tuweze kuona pia Mungu anajaribu kutufunza nini pale. Kumbukumbu la Torati, tuweze kuona Mungu anachotufunza pale. 14 mstari wake ni wa pili, anasema hivi: kwa kuwa huu taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua wewe kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Yaani Mungu amekuumba vizuri, amekutengeza vizuri, msichana mrembo sana, sura nzuri sana, urefu vizuri, mwingine wafupi, wanono vizuri sana. Lakini sasa wewe umefika mahali unamwambia Mungu, sikiliza, haukuniumba vizuri. Wacha nikuonyeshe mahali ambapo ulikosea kidogo. Hapa kwenye masikio ya kwangu ulikuwa udunge msumari kwamba kuwe na kijishimo hapa, alafu mwenyewe uweke nini? Uweke kipuli fulani hapa. Uweke earring. Alafu ukaangalia mwili wako ukasema hapana, huu mwili wa kwangu sio mzuri. Wacha, ulikuwa ufanye hivi Mungu, kuna mahali ulisahau. Uliumba vizuri lakini kuna mahali ulisahau. Hapa kulikuwa kukuwe na mchoro. Hapa kwenye sehemu za siri hapa ulikuwa uchore tattoo ya simba. Hapa ulikuwa uchore jina la boyfriend wangu, yule mume wangu. Hivi sasa nikuulize, ulijua mume wako ni nani? Wengine wetu tumeandika jina la boyfriend wa kwako hapa, lakini mwisho wa siku hata amfanyi ndoa mume, hilo jina halifutiki, halifutiki. Biblia inasema kwamba Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa pili kwamba Mungu anatuchagua sisi kama taifa takatifu tuwe tofauti sana na mataifa wengine. Lazima watu wa Mungu wajulikane, wawe tofauti na watu wengine kupitia kwa mavazi. How are you dressing? Unajua vile unavyovaa nitajua tu wewe ni mtumishi wa Mungu. Nitajua wewe kwa kweli unasubiria kuja kwa Kristo mara ya pili. Na kuna kuvaa kwingine kwa kweli ninapokuangalia naona kidogo hakuendani. Hakuendani. Mungu anahitaji kwamba how are we using our bodies? Tuelewe kwamba hii mili yetu si yetu, ni kama loan. Umechukua loan lakini hujalipa. Hiyo pesa si ya kwako. Unastahili kuwekeza kwenye biashara, alafu mwenyewe ukipata mapato unarejesha kule. Lakini angalia siku za leo, vijana, nguo tumezifinya sana, hata hakuna mzunguko wa damu kwenye mwili. Tumejaribu, angalia wasichana siku za leo wanavyojitengeneza uso. Hivi sasa hautosheleki jinsi ambavyo Mungu alikuumba. Be contented with what you have. Furahia jinsi ambavyo upo. Kuna sababu wengine wetu tunapoendelea kujitengeza uso tunajiletea magonjwa ya saratani. Ndio maana unapokosa kutumia vile vitu unavyovipaka vipodozi kwenye uso, unajua wengine wetu unapoangalia unakaa ni kama hakuna tofauti yao pamoja na punda milia. Rangi tofauti sana. Tofauti sana. Hasa unapomwangalia uso na miguu unakaa unashindwa, jamaa huu unaye punda milia vipi? Unashindwa hata wengine si basi ukajitengeneza huku na hata mikono na miguu. Lakini hata hivyo huwezi ukatengeneza mwili mzima. Wapendwa, do you know that your body is not yours? Huo mwili si wako. Tumia mwili wako katika njia ambayo iko sawa. How you eat, it matters a lot. Chakula kingi epuka. Asubuhi chukua chakula kizito sana. Tumia vyakula vizuri. Si kila wakati umesimama barabarani unanunua vyakula. Hata anayekuuzia huwezi ukaangalia usafi, huwezi ukazingatia usafi. Vitu vingine unavyoviuzia kule eti nyama. Nani alikwambia ni nyama? Yaani hivi sasa unamaanisha kwamba wewe ile nyama unajua tu ni nyama ya ng'ombe. Haujui kwamba hata ni mbuzi ni mbwa amechinjwa pale, akaletwa pale kwenye buchari, akachinjwa alafu ukaletewa ukauziwa. Kitabu cha Walawi 19 mstari wake ni wa 27. 19 mstari wake 27. Biblia inasema hivi: msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
28 pale, tuzingatie pale. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Unajua ukienda katika lugha ya Kizungu ama lugha ya Kimombo inaweka vizuri sana. Thou shall not make tattoos in your body on account of the dead. Angalia siku za leo. Angalia wasanii wengi sana wanaosema wanaimba nyimbo. Hata nashangaa wengine wanaimba nyimbo za Injili. Nashangaa hizo nyimbo za Injili ni nyimbo zipi wanazoziimba? Unawezaje ukasimama pale mbele ya madhabahu unaimba wimbo ikiwa mwenyewe umeweka tattoo hapa? Ya kazi gani? Ya kazi gani? Mungu anahitaji tuweze kuelewa miili hii ni ya Mungu, si ya kwetu. Kwa hivyo tunavyoitumia, ujue tunakuja kuuliza swali, ulitumia mwili wako kwa njia gani? Mwaka wa 2017 ulitumia mwili wako namna gani? Ukaenda pale kwenye duka ukampatia shilingi 5,000, ukamwambia nichore hapa, nichore denge hapa, akasema nichore tattoo hapa, nifanye hivi hapa. Unaona mambo ambayo tunayafanya hivi sasa, inamaanisha kwamba Yesu Kristo hana nafasi yoyote katika maisha ya kwetu. Na ndio maana tunapokosa kazi, tunapogonjeka saratani, tunaanza kusema tuchangeni pesa, tunataka maombi. Nani anakuja maombi ya kwako? Nani? Nani anakuja? Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mathayo 20 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mathayo pale 20 mstari wake ni wa kwanza. Huo mwili si wako, ni wa Mungu. Mathayo 20 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Sikiliza, huyu tajiri aliamka asubuhi alfajiri sana na akaenda kuajiri wakulima, anaenda kuajiri wafanyakazi kwenye shamba la kwake. Kwa hivyo hili shamba ni la huyu mtajiri. Kristo ndiye tajiri wetu. Anasema kwamba fedha na dhahabu zote ni za kwangu. Tuko sawa? Kwa hivyo huyu tajiri anaamka alfajiri kutafuta wakulima awaajiri kazi kwenye shamba lake. Miili yetu ni kama shamba. Kristo ndiye ambaye ni tajiri wetu. Hii miili ametupatia tuifanyie kazi, ni kama marketing and advertising. Yaani ni kama kuitumia, okay, evangelizing, kutumia kama katika ile hali ya kuhubiri Injili. Jinsi tunavyoitumia lazima utakuja kujibu baadaye. Wapendwa, unajua wakati mwingine hata kama sisi wahubiri tunapokuwa tunahubiri inakuwa ni chungu sana, kwa sababu tunapokuwa tunatazama ulimwengu wa sasa, hata makanisani mwetu washiriki wanapokuja wamevaa nguo ni nusu sana, wanapokuja unashangaa namna gani. Hivi sasa unaelewa kwa kweli Kristo nani katika maisha yako? Hivi sasa unamuelewa? Hebu tujaribu kutumia miili yetu katika njia ambayo iko sawa. Tukitumia mikono yetu katika njia ambayo iko sawa, mikono hii ni ya kushikilia neno la Mungu, kuhubiri. Miguu hii ni ya kupiga hatua na kuambia jirani wako Mungu angali anatenda makuu. Haya macho yako ni ya kutazama neno lako, yatumie kabla ya siku ambazo zijazo, ambazo hautakuwa na macho. Unajua muda unapozidi kuendelea watu waenda wakizeeka, nguvu hauna. Vijana, tumia saizi nguvu ulizo nazo kufanyia Mungu kazi, kuimba. Mdomo huu, kuna watu wanapata ajali, wanaumia mguu, wanaumia macho, mgongo unavunjika, lakini wewe uko sawa, wewe sio kipofu, wewe sio kisiwi, wewe uko sawa, lakini sasa haufanyi kazi ya Mungu. Mungu anatuita, anahitaji wafanyikazi wengi katika shamba lake. Lakini cha muhimu, lazima ukubali kwamba mwili wa kwangu, huo mwili ambao unasema ni wa kwangu, si wa kwako, ni wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu atakuja kufanya nini? Kukuuliza swali. Tunapoendelea kumalizia kitabu cha Efeso 5:17. 5:17. Waefeso 5 mstari wake ni wa 17. Biblia inasema hivi, 5:17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Kwa sababu hiyo msiwe nini? Wajinga. Kwa hivyo hata Biblia pia inasema kwamba tusije tukawa watu wajinga. Hebu enda kitabu cha Methali pale utaelewa mtu mjinga ni mtu aina gani. Kwa sababu hiyo msiwe watu wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Unajua tunafanya hivyo vyote kwa sababu hatujaelewa ni nini mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo sisi tumekuwa wapumbavu wa kiakili hapa, hatujaelewa. Ikiwa tungeelewa Kristo ni nani, tuelewe uumbaji wake, akatuweka wapi, kusudi lake ni lipi, kwa kweli tungekuwa tunatenda mapenzi yake.
Fungu la mwisho, kitabu cha Yohana, kitabu cha unaposoma, niruhusu nisome nukuu moja pale ya Ellen White. Nukuu moja pale ambao nitakuwa namalizia nayo, kitabu cha Ellen White, kitabu chake Counsels on Health. Counsels on Health. Anasema hivi, Counsels on Health ukurasa 40. Anasema hivi, miili yetu ni mali ya Kristo, alinunua kwa dhamani kuu, na anataka tuheshimu hekalu hili ambalo ni Roho Mtakatifu. Kila tabia, kila tendo, kila desturi zetu za maisha zinapaswa kuongozwa na kanuni hii kuu. Alafu anamalizia kwa swali, je, jambo hili litaleta utukufu kwa Mungu? Miili yetu tunapoitumia lazima tuelewe kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu, si la kwako, ni la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaposema njoo vijana tusaidiane hapa, tunaposema kina mama njooni pale tusaidiane, alafu nakuwa ni mgumu. Ikiwa hutatumia viungo vyako vya mwili kwa utukufu wa Mungu, basi inamaanisha kwamba basi unavitumia katika mambo mengine. Ni ombi langu jioni ya leo, ikiwa uko pale umekuwa ukiangalia jinsi ambavyo unakula, unavyovaa, unavyotengeneza uso wako, umejaza vitu kwenye mwili, unachukua chuma unaweka ndani ya ngozi, unachukua vitu ambavyo kemikali ambazo zimetengenezwa unaweka ndani ya mwili wako, unajiletea magonjwa. Ikiwa umekuwa ni mtu kama yule, unaomba Mungu nisaidie kuanzia leo, nielewe kwamba kwa kweli Mungu aliniumba, mwili huu ni wa kwako, nitumie kwa sifa na utukufu wako. Naomba tuamini pamoja naye, tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kwa kweli neno hili, neno Mwenyezi Mungu linatutia moyo sana. Kwa wengine wetu ni neno la kuogofya, lakini Baba Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna mtu ambaye atakubali neno hili lipata nafasi ya kuanguka katika ule moyo wake, Baba Mwenyezi Mungu, kutakuwa na badiliko kubwa sana katika maisha yake. Tunaishi katika dunia yenye giza. Vijana wengi wamefuatisha katika namna ya dunia hii. Wao unasema yeyote anayependa dunia upendo wako haumo ndani yake. Wameanza kuvaa kama watu wa ulimwengu, kukula kama watu wa ulimwengu, kutangamana na kutumia viungo vyao vya mwili vibaya sana. Wengine hawajaelewa dhamana ya mwili wao. Baba, unasema siku za mwisho utaja kutuuliza swali, tulitumiaje miili yetu? Baba, ombi letu kwamba majibu tutakayokuwa nayo yawe ni majibu ambayo yako sawa. Ikiwa kuna mtu amekuwa akitumia mwili wake vibaya na ameelewa leo Mwenyezi Mungu anataka badilisha maisha ya kwake, Baba, ombi langu kwamba ukapate zungumza pamoja naye kwa sauti ya upole, ukamwambia wewe ni mwanangu, naomba ukaviondoa vitu hivi. Bado moyo wako umejaa upendo, umejaa huruma, unaweza bado kutusamehea. Ikiwa tutasamilisha dhambi zetu kwako, Mwenyezi Mungu utasamea dhambi zetu na tutapata nafasi katika uzima wa milele. Baba, asante kwa sababu utabadilisha maisha yetu. Asante kwa sababu kuanzia leo kwa kweli tutaelewa miguu yetu, macho, kila kitu tutavitumia viungo hivi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anza pamoja nasi katika Kristo, tuomba na hata kuamini. Amen.